Hapo sasa Sunday tu wanajipata tuko busy.
Sasa ukasema kwa sababu uko busy wacha kanisa ikae.
Unajua ukikuwa busy huwezi ukasema okay, wacha tu niende kanisa niko busy ya.
Ehe. Okay. Sasa hiyo busy ni mzuri sana. Na mimi naomba Mungu akufanye busy miaka ingine 3 kutokea leo.
Hapana,
Hiyo Jumapili ili usiende kanisa.
hapana, hapana.
Hapana.
Yeah.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Unajua ni kwa nini?
Sijui.
Haya, hebu nikuulize swali tu. Swali fupi kidogo tu, sawa eh?
Yeah.
Wewe pale kanisani ukiingia, sawa?
Yeah.
Kila Jumapili yule anayeongoza misa ama ibada mnamuita nani?
Yeah. Habari.
Eh?
Badri.
Anaitwa nani yule anayeongoza ibada kila Jumapili kanisani?
Kanisa Pastor.
Eh? Sio pastor, padre sio?
Padri ya.
Ambaye pia mnamuita baba kweli?
Ya, tunaita baba.
Asante. Huyo padre ameoa?
Hapana.
Hajaoa.
Ya.
Okay. Sasa hebu mpatie wewe nikuoneshe kitu. 3:1 Timotheo wa kwanza, angalia. Ule hajaoa na anakuongoza wewe ibada. Sasa sikia vile Biblia inavyofundisha. 3:1.
Timotheo wa kwanza
Naam, twende taratibu kabisa. Maana kimtai ndani mpeleke taratibu. Mwisho akitoka hapa ashaelewa kila kitu. Namuona Sheikh Kasim taratibu.
3:1 Timotheo wa kwanza
Nakuona tu. Timotheo wa kwanza 3:1, twende.
inasema, mwalimu, ni neno la kuaminiwa,
Naam. Ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Mtu akitaka kazi ya uaskofu,
atamani kazi njema.
kwanza ule anataka kuwa padre, ule anataka kuwa father, yule anataka kuongoza ibada kanisani, wewe ukitaka hiyo, kwanza unatamani kazi nzuri, kazi safi. Twende.
Basi inampasa askofu awe mtu asiyelaumika.
Kwanza inatakana askofu awe ni mtu asiyelaumika, bi maana hana scandals. Sawa? Twende.
Haya, mume wa mke mmoja.
Na huyo askofu awe ni mume wa mke mmoja. Hebu mpe mic. Kwa hiyo padre anatakana awe ni mume wa mke ngapi?
Mmoja.
Kwa hiyo anatakana afanyaje?
Aoe sasa,
Na yeye hajafanyaje?
hajaoa.
Kwa hiyo ameipinga nini?
Biblia.
Amepinga Biblia.
Ya.
Na ukipinga Biblia siku ya mwisho unaenda wapi?
Utaenda motoni.
Motoni. Kwa hiyo inamaanisha huyo father anaenda wapi?
Ataenda motoni pia.
Asante sana. Na wafuasi wake wataenda wapi?
Wafuasi sasa sijui, unajua wafuasi kuna wenye wako na bibi ya so sijui kama hawa sasa wataenda motoni kama.
Kwa hiyo wafuasi wako na bibi na haujui pahali wataenda, si ni kweli?
Ya.
Wewe ni dini gani?
Mimi Kristo.
Mkristo. Na mimi dini gani?
Muislamu.
Mimi Muislamu na wewe ni Mkristo. Umejibu vizuri. Mimi nikitembea natembea kama nani?
Kama mtu.
Kama Muislamu. Wewe unatembea kama nani?
Mkristo.
Asante. Mimi nalala nikiwa kama nani?
Muislamu.
Kama Muislamu. Naamka nikiwa nani?
Muislamu.
Asante. Nafanya kazi yangu nikiwa nani?
Muislamu.
Asante. Na wewe ukienda nyumbani unalala usiku kama nani?
Kristo.
Mkristo. Unaamka kama nani?
Kristo.
Unafanya kazi kama nani?
Kristo.
Sasa ukilala kama Mkristo, sikia vile Biblia inafundisha. Mpe huyo Wakorintho wa kwanza 15:18. Sikiliza tu maandiko hayo uone kwa nini nakwambia Mungu akupe business, uwe ni mtu na shughuli mingi, miaka ingine 3 usiingie kanisani.
15:18 wa Korinto wa kwanza inasema, mwalimu,
Twende. Naam.
Hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na hapo hapo wao nao waliolala katika Kristo Mpe huyo.
wamepotea.
Kumbe ukilala kama Mkristo umefanyaje?
Nimepotea.
Kwa hiyo wewe sasa hivi umefanyaje?
Nimepotea.
Na siku ya mwisho kama umepotea unaenda wapi?
Motoni.
Kwa hiyo wewe na Father mnaenda wapi?
Motoni.
Umepata hiyo maneno?
Yeah.
Unataka kwenda huko?
Hapana.
Hutaki. Sasa kama hutaki, salama yako ni hii. Kama hutaki kwenda kule, salama yako ni hii. Mwenyewe uamue, mimi sikulazimishi. Patie hiyo nikuoneshe. 3:19 Qur'ani. Hii ndiyo salama yako. Lakini ukiwa ati mimi ni Mkristo, nalala kama Kristo, naamka kama Kristo, natembea kama Mkristo, siku ya mwisho moto.
Inasema mwalimu.
Naam.
3:19.
Naam.
Bila shaka, bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Bila shaka. Twende. Ni nini? Mpe huyo. Dini ya kweli kwa Mungu ni gani, Kimtai?
Uislamu.
Kwa hiyo ukitaka katika salama uwe nani?
Muislamu.
Unasemaje wewe Muislamu kutokea saa hii?
Ya.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Uwe na salama kabisa.
Ya.
Ukuwe katika dini ya manabii.
Ya.
Kuanzia saa hii.
Kuanzia saa hii.
Umeamua mwenyewe.
Nimeamua.
Waislamu takbir. Kimtai anasema mwaka mzima hajaenda kanisani. Sababu ni nini? Anasema sababu amekuwa busy. Kwa hiyo na mimi nikaomba dua Mungu amfanye busy miaka ngapi? 3. Mungu akasema hapana, usimfanye busy miaka 3. Huyu nina mpango na yeye. Mpango gani? Awe Muislamu. Kwa hiyo tayari amekubali Kimtai kuwa Muislamu. Sasa Kimtai, ukitaka kuwa Muislamu ni rahisi. Sawa?
Yeah.
Unafuata maneno yangu. Maneno haya ukiyatamka hapo tayari ushakuwa Muislamu. Na ukishayatamka ndio hapo Mungu amekusamehe madhambi zako zote.
Asante.
Ukiyatamka ndio hapo naanza maisha mapya. Ukitamka ndio hapo Mungu anakubali ibada yako. Wewe ulikokuwa Mungu alikuwa akubali ibada yako, lakini kuanzia leo Mungu atakubali ibada yako. Sawa?
Yeah.
Sema ashhadu.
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 An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Haya, fuata maneno hayo kwa Kiswahili. Sema nashuhudia ya kwamba.
Nashuhudia ya kwamba.
Hapana.
Hapana.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Ila.
Ila.
Mungu mmoja.
Ila Mungu mmoja.
Na ya kwamba.
Na ya kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu.
Na Yesu.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo Kimtai ushakuwa Muislamu.
Asante.
Kwa hiyo ushaingia katika Uislamu. Mungu amekusamehe madhambi yako yote.
Asante.
Ile mwaka mzima ukwenda kanisani sasa imekuwa sawa kabisa. Mungu sasa anageuza maneno yako yanakuwa sasa ni mazuri. Kwa hiyo Mungu alikuwa na mpango kubwa na wewe. Kutoenda kanisani, aliona tangu kitambo, alikuwa anajua kwamba utakuwa Muislamu. Sasa ukishakuwa Muislamu tunakupa jina jipya. Hii jina ni ya utambulishi tu. Wewe ulikuwa unaitwa Kimtai nani? Nani Kimtai?
Edmond.
Edmond Kimtai. Sasa hii Edmond hii tunaifunga kwa bahasha, tunaipeleka town kwa DHL, tunarudisha huko ilikotoka huko Uingereza. Sawa? Tunakupa jina nzuri ya Kiislamu. Jina gani ulikuwa unasema labda mimi nikiwa Muislamu ningependa, labda ulikuwa unasema nikiwa Muislamu nitaitwa Yusuf, nikiwa Muislamu nitaitwa Said, nikiwa Muislamu nitaitwa Musa, nikiwa Muislamu nitaitwa Hassan. Gani pengine ulikuwa unasema nikiwa Muislamu naweza penda jina kama hili?
Sheikh.
Nani?
Sheikh.
Sheikh.
Yeah.
Waislamu takbir. Yaani huyu ametaka kuruka sana ndege.
Unatembea na bodaboda anaruka na ndege. Wewe unachukua jina nzito, ile ni cheo, si jina.
Oh,
Lakini ni hivi, ukisoma unaona unavyotaka kuwa sheikh sasa, wewe uingie usome mpaka uwe sheikh. Sijui ushanielewa?
yeah.
Maana ukisoma vizuri mpaka vitabu viko hapa. Sasa mtu akimwita Kimtai akuiti jina lako, anakuita huyu ni sheikh. Kwa hiyo ukitaka sheikh, kwanza ina taratibu, unasoma polepole miaka zako kadhaa, inaingia hapa vitu, alafu unaitwa sheikh, ile jina yako inasaulika. Lakini kwa sasa tutakupa kwanza jina kidogo kwanza.
Okay.
Kuna jina kama Musa, wewe kiboko.
Mimi namchagulia ustadi, shekhe mkubwa, mwite ustadi.
Ustadhi. Hata afadhali ungeanzia kwanza ustadhi. Au ustadhi ya basi hivi kidogo ama nani? Lakini sheikh, haya vipi tukuchagulie labda? Ama unaye ama Ibrahim ama Suleiman, ama nani labda? Ama Hussein ama Muhammad ama Qasim.
Umepewa kitu bana.
Bilal.
Bilal.
Yeah.
Masha Allah. Sasa umechagua jina nzuri, jina ya Bilal, Bilal bin Rabah. Huyu alikuwa katika muadhin katika masahaba wa Mtume, na alikuwa vile vile ni muadhin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika wale watu ambao walikuwa wanatembea katika ardhi hii na tayari nyayo zao zinasikikana peponi. Mmoja ni huyu Bilal, yuko hai lakini tayari ashapata habari njema ya janna. Kwa hiyo umechagua jina nzuri.
Lakini Abasi alikuwa na cheo mbili, muadhini na treasurer.
Naam. Naam, alikuwa cheo mbili. Kwanza alikuwa muadhin wa Mtume na vile vile alikuwa ni treasurer wa Rasul, alikuwa ni treasurer wa Uislamu wa Islam. Kwa hiyo ni vyeo viwili ambavyo alikuwa nayo huyu Bilal bin Rabah. Haya, ndugu yangu, mwalimu yuko hapa. Mwalimu sushamuona Bilal na amesema anataka kuitwa Sheikh. Kwa hiyo ujue uko na kazi. Unampa vitu huku, unampa vitu huku, kichwa kinakuwa kizito. Akija hapa ashajaa vitu. Kwa hiyo jina Bilal kidogo kidogo tunaweka pending, tunamuita Sheikh. Kwa hiyo njoo upande hii, Bilal. Masha Allah, amechagua jina nzuri. Na naona ana nia huyu. Haya, Muislamu, nani Mkristo ambaye anataka kuwa Muislamu yuko hapa? Mkristo anataka kuwa Muislamu. Haya, njoo upande huu. Mwalimu. Mkristo anataka kuwa Muislamu yuko wapi? Yuko. Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono kwanza. Waislamu wote. Haya, barakallahu fikum. Wakristo waliohudhuria. Wakristo. Nimemwona huyu Mkristo. Hapo nikusalimie kidogo. Habari gani ndugu yangu? Unaitwa nani?
Tiso.
Mutiso. Kristo. Vizuri. Kanisa gani?
Ha?
Kanisa gani?
Lakini
Ya kiroho. Uenda kanisa ya kiroho? La, utatufundisha mambo. Hebu njoo kidogo Mutiso. Mwalimu, hebu muite Mutiso pale. Yeye ni kanisa ya kiroho.
Karibu, karibu Mtiso.
Wala usiogope, njoo Mutiso. Salala. Mzee wangu kidogo.
Kidogo tu tafadhali, kuja hivi.
Msalimie tu. Wala usiogope. Habari gani? Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Friend Mutua.
Fredrick Mutua. Mkristo. Wewe ni wa kanisa gani?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki kama yule. Hautaki kumfuata? Wewe Muislamu kama yeye. Angalia, sasa Yesu alisema ukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni kweli alisema maneno hayo?
Ni ukweli.
Sasa tunakupa chance utuhubirie hapa dakika 2.
Bana.
Kwa hiyo tupendi Yesu.
Sasa unajua sitaki kuua imani yako.
Sio kuua. Yesu hakuwa anataka kuua imani ya watu. Yesu alisema uhubiri bi maana uokoe roho za watu. Wewe unakataa, ina maana unampinga Yesu ama hapana?
Bana, siwezi pinga hiyo.
Unampinga. Amesema kaihubiri ni amri.
Na wewe usipinge Muhammad.
Mimi simpingi. Muhammad amesema niongee na wewe. Yesu amesema uongee na mimi. Mimi nakuita tuongee. Sasa tuone nani anapinga. Wewe mpingaji. Haya.
Ndugu yangu, habari gani? Hebu msalimie kidogo. Unaitwa nani? Naitwa Ibrahim. Ephraim, Mkristo. Yes. Kanisa gani? Wewe ni wa Baptist Church. Jumapili. Yes. Haya, sasa nakukaribisha katika mkutano wetu. Unasemaje? Sasa nimekaribia sana. Umekaribia? Mwalimu huyo amekaribia, mpatie pale kiti.
Karibu.
Hii kiti yetu leo imekuwaje?
Tulia, hii ni kiti moto huenda. Karibu.
Huyu rafiki yetu lakini anaongea Kizungu, sijui Kizungu. Rafiki yangu, habari gani? How are you? I was your name? Okay, Shem. Shem, you know I don't know English. My English is simple simple. Hapo kwa simu kidogo. Kwa hiyo nao Kasim. Nakuona. Unajua ndio hivyo. Waislamu tuone kwanza. Kitabu aongee kwa simu. Subiri subiri. Waislamu. Wakristo. Huyu Mkristo huyu. Tena ana bidii sana. Habari gani ndugu yangu? Huyu ni shujaa. Huyu ni shujaa kabisa. Huyu ni shujaa. Huyu ni Mkristo kabisa. Original. Huyu sio fake. Unajua kuna Kristo wengine original, wengine fake. Hebu tena tuone Wakristo. Wakristo sio Waislamu, Wakristo. Haya. Hey. Haya Waislamu. Haya, mashaallah. Haya, barakallahu fik. Hebu mpatie huyu kidogo tumjue jina. Ndugu yangu, habari gani?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Oh, naitwa Amos Mutai.
Eh?
Amos Mutai.
Amos Mutai.
Yes.
Very good. Kanisa gani?
Oh, Redeemed Gospel.
Redeemed Gospel Church.
Yeah. Yeah.
Asante sana. Nimeona umekaa pale ulikuwa unasikiliza maneno ya Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Unajua uko na nafasi unaweza kwenda kuangalia sasa World Cup ukitaka kule Qatar, lakini ukasema wacha nisiende, wacha nikae nisikilize maneno mawili. Ni vizuri. Sasa unakaribisha pale.
Nashukuru.
Na sababu ya kukaribisha pale kwanza ni mbili, kwamba kwanza sisi tukifundisha tunapenda tunatoa chance ya mtu ambaye hajatuelewa apate kuuliza.
Yeah.
Ama pengine mtu anakuwa na maswali yake huko pembeni, kila siku inamsumbua, anasema ingepata chance nenda kwa mahadhara pale niwekelee maswali ambayo hajawahi sikia.
Ni kweli.
Wewe uko na swali pengine?
Labda swali langu ni kwamba labda mwalimu, ningependa kunijulisha, unikumbushe kwamba tofauti kati ya Muhammad na Mungu.
Tofauti ya Muhammad na Mungu.
Na Mungu. Yeah.
Ni hiyo swali lako tu. Tofauti ni hii, ni very simple. Muhammad ni mwanadamu kama mimi na wewe, sawa?
Sawa, kweli.
Na mwanadamu si anakufa?
Ni kweli.
Sasa Muhammad ni mwanadamu, lakini tofauti yake na sisi watu wa kawaida ni kwamba Mungu alikuwa anampatia revelation, ufunuo. Hebu mpatie huyo 10:109 Qur'ani.
10:109 Qur'ani inasema, mwalimu wangu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
10:109 inasema, na nimeambiwa fuata yanayofunuliwa kwako, unayoletewa wahi, na vumilia mpaka Mwenyezi Mungu.
10:109. Ndio. Ndio. Hiyo ni mia na ngapi? Innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Hebu angalia, sijui ni 110 ama 108.
Hata 108 ipo.
110, 110.
110. Mwalimu, imeishia hapo hivyo.
18 100.
18 110.
Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid.
Suratul Kahf. 18 110. 18 110 inasema mwalimu,
Twende. Naam. Hii ndiyo tofauti hii. Twende.
inasema waambie, bila shaka mimi ni binadamu.
Waambie bila shaka. Unaona, Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu awaambie watu kwamba mimi Muhammad ni binadamu. Binadamu tunajua anakula, binadamu analala, binadamu anatembea, Binadamu anachoka, binadamu anakufa. Hayo yote yalimpitia Muhammad. Twende.
Aya, mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa
Twende. Isipokuwa sasa tofauti tu.
nimeletewa wahi tu,
Tofauti yake na sisi ni kwamba Muhammad alikuwa analetewa wahai. Twende.
Ndiyo tofauti yangu.
Mpe. Unaona? Kwa hiyo yeye ni mwanadamu, lakini Mungu ana sifa zake. Kwanza Mungu hachoki. Sawa, ni kweli unakubali?
Ni kweli.
Asante. Mungu hafi, unakubali?
Ni kweli.
Asante. Mungu halali, unakubali?
Ni kweli.
Very good. Kwa hiyo Mungu na Muhammad wako tofauti, kwamba Mungu halali lakini Muhammad alikuwa analala. Yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine.
Ni kweli mwalimu.
Hey.
Swali nyingine.
Ya pili.
Swali la pili.
Hey.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, mimi Muislamu.
Wewe ni Muislamu mwalimu.
Hey. Aha.
Swali langu la pili ni kwamba
Ndio.
leo si mara yangu ya kwanza kupita hapa.
Aha.
Mimi ni engineer.
Wewe ni engineer.
Yeah.
Aha.
So mimi ndio niko na duka River Road ya generators.
Unatengeza generator. Ah, vizuri.
So nimepita pale nikashukia pale nikasema acha nikuje nisikize.
Aha. Usikilize.
Nisikize usia.
Okay.
So mwalimu, so kwa nini, swali langu ni kwamba kwa nini tutapata Mkristo ama Wakristo kwa ujumla
Hey. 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 Hey.
hawezi waandamana na Muislamu, na wote naambiwa ya kwamba Mkristo anaabudu Mungu na Muislamu anaabudu Muhammad.
Hey. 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 Okay. Sasa hii swali lako zuri tu, lakini ni swali ambayo kidogo iko na propaganda ndani. Kwanza, Muislamu na Mkristo tuko na tofauti, sawa?
Ni kweli.
Waislamu sisi tunaabudu Mungu, hatumwabudu Muhammad, sawa?
Ni kweli.
Wakristo ndio hawaabudu Mungu, wanamwabudu Yesu.
Hapana mwalimu, kwa sababu kulingana na Biblia kuna Baba, kuna Mwana na Roho Mtakatifu, na hao katika utatu they have been guided by the Holy Spirit.
Kweli? Twende sasa. Kuna Baba, kuna Mwana na kuna nani?
Roho Mtakatifu.
Hao ni watatu ama ni mmoja?
Hao wote ni kitu moja.
Ni kitu moja ama ni vitu viwili tofauti? Vitatu tofauti?
Kikristo ni kitu moja.
Ngoja tuache Kikristo, twende kiukweli. Unajua kuna Kikristo na kuna kiukweli.
Ni kweli mwalimu?
Kiukweli, moja ukiongeza moja ukiongeza moja inakuwa ngapi?
Kwa kiulimwengu ni tatu, lakini kiroho si tatu mwalimu.
Si kikweki. Haya, twende polepole. Wakati Yesu akibatizwa alikuwa wapi?
Yesu wakati alibatizwa,
Alikuwa wapi?
si Yesu mimi najua kwamba alibatizwa katika maji,
Alibatizwa na kwa maji.
kwa maji mingi.
Twende vizuri. Nani alimbatiza?
Ni Yohana.
Yohana alimbatiza Yesu katika mto Yordani, sawa?
Sawa mwalimu.
Very good. Kipindi kile Yohana akimbatiza Yesu katika maji, sawa?
Yes mwalimu.
Kuna sauti ilitoka wapi?
Sauti ilitoka kutoka mbinguni.
Hiyo sauti ya nani?
Ni ya Mungu.
Kwa hiyo Mungu yuko wapi?
Katika kiroho tunajua kwamba Mungu yupo pali popote.
Ngoja kidogo.
Mwalimu,
Ile sauti ilitoka wapi?
tunaambiwa kwamba ilitoka mbinguni.
Ya nani?
Ni ya Mungu.
Kwa hiyo kipindi kile Mungu alikuwa wapi?
Tunaambiwa katika historia kwamba Mungu tunaamini sisi wa Kristo tunaamini ya kwamba Mungu yupo.
Ngoja kidogo, sijakuuliza kama yupo ama hayupo. Kipindi Yesu anabatizwa mto Yordani na Yohana anambatiza Yesu, Yesu yuko wapi?
Yes. Yesu alikuwa katika mto Yordani. Na kupitia
Ana mto Yordani, subiri, mto Yordani iko duniani haipo?
ipo.
Ipo ulimwenguni. Na Yesu anabatizwa akiwa ulimwenguni, kweli?
Ni kweli.
Asante. Kipindi kile akibatizwa, sauti ilitoka wapi?
Sauti ilitoka mbinguni ya Mungu.
Ya nani? Kwa hiyo kipindi kile Mungu alikuwa wapi?
Mungu Mungu alikuwa mbinguni.
Alikuwa mbinguni.
Yeah.
Very good, umejibu vizuri. Na Yesu alikuwa wapi?
Yesu alikuwa akibatizwa.
Wapi?
Si ni mto Yordani?
Ambaye iko wapi?
Iko duniani.
Duniani.
Yeah.
Kwa hiyo Yesu alikuwa wapi?
Yesu alikuwa duniani.
Na Mungu alikuwa wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo Yesu si nani?
Nasema kwamba Yesu alikuja kutukomboa.
Asante. Asante. Sasa umeanza kuelewa. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi, amekuja kufanyaje?
Kukomboa.
Asante. Kuwakomboa nani?
Kukomboa kila mtu yule ambaye amepotea.
Kila mtu. Asante. Nani amemtuma?
Naambiwa kwamba katika Biblia ni Mungu amemtuma.
Kwa hiyo Mungu amemtuma nani?
Alimtuma Yesu Kristo mwanake.
Kwa hiyo Yesu ametumwa na nani?
Ametumwa na Mungu.
Asante. Ibrahimu ametumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Musa alitumwa na nani?
Alitumwa na Mungu.
Anayetumwa na Mungu anaitwa nani?
Anaitwa mtume
Kwa hiyo Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Ushaelewa?
Ushaelewa?
Sio nani?
Si Yesu si Mungu.
Yesu si Mungu. Waislamu takbir. Ushaanza kuelewa. Wewe ukisema kwamba Yesu ni Mungu, pale kuna maswali ambayo hautaweza kujibu. Mfano tu, Yesu alizaliwa na Mariamu kweli?
Kweli.
Asante. Wakati huo Yesu akizaliwa na Mariamu, Mungu wa Mariamu ni nani?
Naambiwa katika Biblia kwamba Yesu, Jesus Christ was conceived by the Holy Spirit.
Sina tatizo. Ni Roho Mtakatifu ilizaa Yesu ama ni Mariamu alimzaa Yesu?
Mariamu ndiye alimzaa Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mtoto wa nani?
Kiulimwengu ni wa Mariamu na Joseph.
Kwa hiyo Yesu kwa ulimwengu ni mtoto wa nani?
Wa Mariamu na Joseph.
Asante. Na Mariamu Mungu wake ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu, si Yesu.
Mungu. Yeah. Yeah.
Ashaelewa. Yesu aweza akawa Mungu wa Mariamu, Mariamu mtoto wa Yesu. Kwa hiyo Mariamu mama ya Yesu. Kwa hiyo Yesu mtoto wa Mariamu. Kwa hiyo haiwezekani kama Mariamu awe mtoto wa Mungu. Kusema kwamba Mariamu, kusema kwamba Yesu ni Mungu, unataka kusema kwamba Mungu wa Mariamu ni Yesu. Hii ingii katika akili.
Ni kweli mwalimu.
Si ni kweli?
Ni kweli mwalimu.
Kwa hiyo Yesu, hata Biblia inakataa yeye si Mungu. Hata maandiko inakataa.
Yesu alikuwa ni kama mtume.
Yeye ni mtume, si alikuwa kama.
Sasa hapana.
Very good. Sasa tushamaliza na mambo ya uungu wa Yesu. Kuna kitu nataka kuuliza. Mbona usiwe Muislamu? Kwa sababu Waislamu wanaamini kwamba Yesu si Mungu, ni mtume, na ndio imani sahihi. Na wewe sasa tayari ushaingia katika imani sahihi kwamba Yesu si Mungu, ni mtume. Hiyo ni imani ya Waislamu. Mbona usiingie katika imani sahihi ukawa Muislamu kama sisi na manabii wengine?
Ni kweli mwalimu, lakini
Lakini
ukiangalia Qurani na Biblia saa zingine inaenda sawia.
kura saa zingine inaenda sawia na saa zingine
Ni kweli. Tuseme Qurani ni kama Biblia.
Yahya khudhi alkitabi bilquwa, khudhi almaiki bilquwa.
Yeah.
Chukua hii mic. Anataka kutoroka huyu. Haya, dakika moja uje. Haya. Haya, umesikia habari hizo? Unasema kwamba Qur'ani na Biblia saa zingine zinagongana.
Ni kweli mwalimu.
Kwa hiyo inamaanisha kuna moja ina shida na kuna moja iko straight.
Ni kweli mwalimu.
Sasa swali, zote mbili ziko pale, gani iko kombo, gani iko straight?
Mwalimu, mimi nimesoma Biblia.
Umesoma sana.
Nimesoma sana.
Very good.
Qurani kusema kweli sijasoma.
Haujasoma.
Naisikia.
Sasa mimi nimesoma Qur'ani na mimi nimesoma Biblia, sawa?
Yes.
Na vitabu vyote viwili viko pale, kweli?
Kweli.
Kwa hiyo juu yetu ni kwamba tuulize vitabu hivi, tuulize Qur'ani na tuulize Biblia, halafu tuache zote zijitetee. Unasemaje?
Mwalimu, Qurani ni ya Waislamu.
Si ya Waislamu, si kweli.
Haya, tuseme hivi mwalimu, hizi vitabu zote kwa kulingana kwangu, yale maneno iliandikwa na watume.
Tuache kuandika, tunasema kwamba Qur'ani na Biblia saa zingine ina maneno yaliyogongana, wakati vitabu hivi vimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kama zinagongana, ina maana kuna moja kweli, kuna moja ina kombo, si kweli? Wewe ukasoma unasoma Biblia, mimi nasoma Qur'ani. Ili tupate ukweli, tuulize vitabu hivi zenyewe zijitetee. Mimi na wewe tukae kando, mimi na wewe tusiingilie mambo ya vitabu. Wacha vitabu vijitetee, Qur'ani ijitetee na Biblia ijitetee. Wewe unaonaje?
Ni kweli mwalimu, niko tayari mwalimu.
Uko tayari? Haya, mpe huyo 2:1 Qur'ani, Alif Lam Mim, dhalika alkitab la raiba fihi.
La raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Yani unaanza kusoma Qur'ani na tayari inakwambia hiki ni kitabu hakina shaka. Yani ndio unaanza na unaambiwa maneno haya. Hebu twende.
Inasema mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Twende.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Ehe. Kwa nani? Haya, mpe huyo. Umesikia maneno hizo kwa Qur'ani?
Nimesikia.
Yaani hiyo unaanza kusoma Qur'ani tayari na kutoa shaka, inakwambia kitabu hiki shaka haina. Bimaana wewe soma ukiwa moyo wako umetulia.
Ni kweli mwalimu.
Ushaona Qur'ani? Si ushajieleza?
Nishaona. Shajieleza.
Si ushafahamu?
Shafahamu kabisa.
Asante. Haya, Biblia sasa. Hebu mpa huyo. Sikia habari ya Biblia. Mwalimu.
Na mwalimu ati Luka 1:1.
Haya, Luka 1:1. Twende.
Mwalimu wangu inasema
Naam. 1:1.
Luka 1:1 inasema hivi, inasema Luka 1:1,
Nini? Moja.
kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Sasa hii ni kitabu inaanza story. Watu wengi wanatunga maneno na watu wengi wametia maneno kutunga. Hii ni maneno inaanza, Qur'ani inaanza dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, bimaana kwamba Muislamu roho yako itulie.
Fihi hudan lilmuttaqin.
Sasa sikia Biblia, watu wengi wametia mikono kutunga kwa utaratibu. Twende,
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu,
twende. Habari ya mambo yaliyotimia, mambo yaliyotokea katika ulimwengu. Twende.
kama waliotuhadithia
Kama vile walivyoambiwa maneno, hawakuona, hawakushuhudia.
wale waliokuwa mashahidi,
Wale waliokuwa mashahidi, kwa maana kuna watu mashahidi waliona matukio wakaanza kuhadithia kina Luka. Kina Luka nao twende.
na kuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Tokea, twende.
Nimeona vema mimi nami,
Nimeona vema mimi nami, watu wanaandika, kina Yohana, kina Marko, kina Mathayo wanaandika, na mimi nimeona vema. Kufanyaje?
kwa kuwa nimejitafutia,
Kwa kuwa nimefanyaje?
kwa kuwa nimejitafutia, kwa kuwa nimejitafutia.
Kwa kuwa nimefanyaje? Hebu mpe huyo. Kwa hiyo Biblia ni research ya mtu kweli?
Mwalimu. Ni kweli mwalimu.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndiyo sababu inaleta shida. Maana mara nyingine wewe unapiga research unakosa jibu. Ukikosa jibu unaweka chochote kinachokuja katika kichwa, unasema na hiyo nayo ni Roho Mtakatifu amenifunulia, kumbe maneno ya uongo. Ndiyo unaona zinapingana. Kwa hiyo ukitaka kitabu kizuri ni Qur'ani, inasema mimi sina shaka, na ingine inasema hapana, mimi hapa ni research imefanyika halafu nikaandikwa. Wewe kwa kutumia akili yako, vitabu hivi viwili Unaweza ukafuata gani?
Hizi vitabu mwalimu, hizi vitabu zote mbili kulingana na mimi ninaweza kufuata Qurani kwa sababu inaongea ukweli.
Waislam takbir! Qurani inaongea ukweli, Qurani inajifafanua. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili atafuata kitabu ambacho hakina shaka. Unasemaje ufuate Qurani kuanzia saa hii?
Mwalimu, ni kweli venye unasema, lakini sasa
Lakini sasa
Qurani sijasoma kusema kweli, lakini iko sawa.
haujas iko sawa.
Iko sawa.
Haya, subiri kidogo, wacha nikuitie mwalimu akusomeshe dakika moja. Ukitaka kuamua kufuata fuata, hautaki wama alaina illa albalaghul mubin. Haya, Ustadhi Yahya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، تحية لو سمعت امرأة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Msomaji na naomba uchukue mic na uzime. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. And awalan, midda habboon waxay tahay mahadcelinta Allah subhanahu wa tacaala. Shayga shukri laga dhaho waa shay aad iyo aad u muhiimsan. Inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku shukrisid waa shay aad iyo aad u muhiimsan. Waayo adiga muslim baa tahay, diinta saxdaad haysataa, waa socotaa. Laakiin hal baan kuu sheegi, muslimnimada saddex aynu kala qaybsantaa. Taa gadaalaan usoo noqonaynaa. Naomba nimsalamie ndugu yangu. Kaka, habari gani?
Salama sana mwalimu.
Uko salama?
Kwa salama.
Naomba unikumbushe jina, maana sikukuwa.
Naitwa Amos Mutai.
Amos, na mimi naitwa Yahya.
Yes. Yes.
Nimeona mwalimu mlikuwa mlifundishana vizuri, akakupeleka vizuri mpaka umekubali, ndio ama uongo?
Ni kweli nimekubali.
Ukasema kitabu ya kweli ni Qur'an na inasema ukweli na haki, uongo kweli?
Kweli mwalimu.
Mimi naomba ukuwe Muislamu, unasemaje? Maana ndio Mungu amekutakia dini ambayo ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu inakubalika ni dini ya Kiislamu. Mtu mwingine asikudanganye, wala Biblia haiwezi kukwambia ya kwamba dini ya Kikristo ndio inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. 3:19 Qur'an.
Inasema mwalimu.
Safi, nasemaje?
Inasema mwalimu.
Safi.
Hebu nisomee hapo. Bila shaka.
Bila shaka, bila shaka.
Bila shaka. Wacha asome mwenyewe mwalimu.
Haya, mpatie asome.
Oh, mwalimu nitasoma.
Asome mwalimu, twende.
Bila shaka dini,
Bila shaka, bila shaka, bila shaka,
bila shaka dini in bracket ya haki wamesema
Because pale ukiruka hata harufu moja hapa, mwalimu Abbas wakati alikuwa ananifundisha atakuwa hajakosea. Twende.
haya.
Haya, bila shaka,
Bila shaka dini in bracket wamesema ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
mbele ya nani? Mbele ya nani? Wewe unaamini Mwenyezi Mungu? Amos, wewe unaamini Mwenyezi Mungu?
Yes. Yes.
Dini ya haki ambayo inakubalika mbele ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Twende. Ni dini gani?
Uislamu.
Dini gani?
Uislamu.
Unasoma kitabu gani?
Quran.
Unasemaje uingie dini ya Uislamu ndugu yangu, na tunakukaribisha.
Ni kweli nimekubali mwalimu.
Umekubali kuingia dini ya Uislamu bila shaka, kulazimishwa
Ni kweli mwalimu. Bila shaka. Bila kulazimishwa.
na kuona mambo yote kile kiko sawa.
Iko sawa.
Waislamu tuinue mkono juu. Waislamu tuinue mkono juu. Kunja ngumi kidogo. Kunja ngumi kidogo. Haya, tingiza kidogo. Tingiza kidogo. Sauti fungua, sema. Fungua sauti tena, sema. Takbir. Bado. Twende tena. Twende tena.
Haya, tingiza kidogo. Usigonge mwenzako eh? Tingiza kidogo, fungua sauti. Fungua sauti. Fungua sauti. Takbir! Takbir! Wallahi ni ni'matul Islam. Kabla hajaenda wacha tumsilimishe. Kaka yangu naomba uchukue mic kwa hiyo mkono mwingine. Shika mic, naomba ufanye kidole hii. Kidole na shikaribisha mic kwa mdomo. Sema bismi. Waislamu, wakati mtu anaingia Uislamu, masamawati imefunguliwa, Mwenyezi Mungu anakubali kenye umemwomba. Naomba kila mtu na muradi yake amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mja wake anaingia dini ya Kiislamu. Sema bismi Lahi Rahman Rahim Ashhadu
Bismi Lahi Warahman Rahim. Ash Hadu an na eha ilaha eya Allah wa ash ana Muhammad Rasulullah.
an la ilaha ilaha illa Allah wa anna Muhammad Rasulullah. Takbir! Takbir! Ndugu yangu, ushakuwa Muislamu kwa haya maneno chache. Turudie kwa Kiswahili, ingawa mimi si Mswahili hivyo hivyo, lakini tunarudia kwa Kiswahili, sawa eh? Haya, natamka kwa ulimi, nakiri kwa moyo ya kwamba hakuna ambaye apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mja na mtume wa Mwenyezi Mungu.
Natamka kwa ulimi, nakiri kwa moyo ya kwamba hakuna ambaye atasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mja na mtume wa Mwenyezi Mungu.
Isa ambaye Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu, si mtoto wa Mungu, ni mtume.
Isa ambaye Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu, si mtoto wa Mungu, ni mtume.
Takbir! Kakangu, naona mwalimu wangu ambaye amenifunza haya, lakini wacha tu nimalizie. Naomba Sheikh Salim nimalizie madamu umeingia. Kakangu, kuna majina mazuri mazuri, hiyo ya nyumbani itabaki ya nyumbani, sawa eh?
Yes, mwalimu.
Kama hapa kuna ndugu yangu anaitwa Moses Were ambaye anaitwa Musa Duma, sawa eh?
Yes,
Jina ya nyumbani itakaa, hamna tatizo, wala hakuna anayekwambia toka kwa jina, sawa eh?
ni kweli.
Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Salim, kuna Uthman, kuna Hassan, kuna Yahya, kuna nani mwingine eh? Yusufu, kuna Yusuf, kuna Daud, kuna Ibrahim. Unachagua gani ndugu yangu?
Yusuf.
Takbir! Waislamu mbona tuko dhaifu ya akhi? Hebu tuinue mkono juu. Sasa kidawili na mahaya. Ake. Gacanta kor u qaadno, tuinue mkono juu. Haya, toa baridi mkono, tingiza mkono, tingiza mkono, toa baridi kabisa. Sema hapana. Waislamu sema maana yake kufungua koo. Akafura sema takbir. Haya ya wa mahai. Ake. Ndugu yangu ushakuwa Muislamu. Sijui unapigwa mayai tisa uongo, sijui unabatizwa uongo, sijui unafanywa nini. Kwa haya chache ushakuwa Muislamu, sawa eh?
Kweli mwalimu.
Na kuomba kitu moja, maadamu wewe ni mtu ambaye unasikiliza mtu mwalimu vizuri, sawa eh?
Yeah. Kweli mwalimu.
Mwanafunzi bora ni anayesikiza mwalimu kisawasawa eh?
Yeah.
Naomba usiangalie Waislamu, uangalie dini, sawa eh?
Kweli.
Mimi naweza kuwa Muislamu, sawa eh?
Naam mwalimu. Kweli.
Lakini vitendo yangu ni mbaya mbaya kidogo.
Kweli.
Hakuna binadamu aliye kamili, sawa eh?
Kweli mwalimu.
Lakini ufundishe mwalimu huyu hapa. Naomba mwalimu usimame. Naomba huyu mwalimu anafunza waliookoa Waislamu wote, sawa eh?
Mwalimu.
Time yako ile time unapata, utamwambia mwalimu, mimi napata hii time, anakufunza bure, hakuna kitu anataka kwako, sawa eh? Na utajua dini vizuri na utaipenda.
Kweli mwalimu.
One day, siku moja, na tunatarajia uje hapa uhubiri kama sisi tunavyohubiri.
Kweli mwalimu.
Utakubali eh?
Nakupata.
Asante na nashukuru.